Mchungaji, lazima nitoe mic, maneno ya hekima yakosekana. Karibu.
Bwana asifiwe. Mbele ya mkutano huu ninao shukrani kubwa sana mbele za Mungu. Huyu ni mdogo wetu wa mwisho kabisa wa kike. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jambo hili alilolitenda siku ya leo kwake. Vai, nataka tu kukupa usia kidogo na naomba ukautunze. Usia anaokupa unatoka katika Methali 31. Mwanamke mwenye hekima anatunza nyumba yake, anaamka mapema, anawapa watu wa nyumbani mwake chakula, anafanya kazi kwa mikono yake, anatafuta mashamba, ananunua. Ndipo mwanaume wake anamuita, umekuwa heri na kuwa bora kuliko wanawake wote.
Mama mchungaji, naomba urudie. Mama mchungaji, samahani, naomba urudie, maana tuna matatizo mengi. Roho za wanaume wote hapa zimeruka, zimepiga makofi zikishangilia kwa Mungu. Mama mchungaji, naomba urudie, tupigie mstari.
Kwa hiyo uende kabisa ukaisome ile Methali 31 kila siku na kuitendea kazi. Ina maneno mazuri yale yatakusaidia kujenga ndoa yako na ndoa yako itadumu. Mheshimu mume wako.
Binti wa leo sema amina.
Dar es Salaam jam ni kubwa, anaweza akatokea labda ameenda mjini akachelewa kurudi. Violet, usitukane mume wako akichelewa kurudi ndani ya nyumba, mkaribishe, mwambie pole.
Mama mchungaji, hudumu milele.
Baadaye mwambie leo umechelewa, ulinipa wasiwasi, kwa hiyo naomba kesho tena usichelewe.
Mama mchungaji, hudumu milele tafadhali.
Kingine tena ambacho nimeona kinavunja ndoa ni simu. Mume wako kama ulivyoona ana dada zake, ana mawifi zake, ana mama yake. Kwa hiyo mara nyingine simu yake itakuwa inalia mara nyingi. Violet, uwe bize na kazi, uwe bize.